Enyi ndugu Waislamu wapenzi, nichukue fursa hii ya pekee kukuhusieni nami pia katika masala ya kumwogopa na kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari Ramadhani imekwisha na baadhi yetu 6 Shawwali imekwisha, wengine bado wanasonga nayo. Sasa Ramadhani imeshakwisha na nasaha zake, basi tena hivi sasa tuendelee na maisha mengine. Wala sitaki kuzungumzia leo baada ya Ramadhani umekuwaje, lakini nataka tu kuzungumzia kitu si kipya, lakini ni gharib, ni kigeni, kinaran, kinasumbua, kinasababisha dunia ikip busy. Watu wanakwenda mbio kwa sababu ya kitu hicho na si chengine chochote, ni baada ya baligh, ile ndoa ulopewa. Watu wa historia wanasema awwalu ma'asiyatin waqa'a fi samaa wa awwalu dhanbin waqa'a 'ala al-ardhi au yakau 'ala al-ardh kana sababuha jimalul mar'a. Dhambi ni nyingi, lakini dhambi ya mwanzo kutendwa ikatoka mbinguni ikatua ardhini, chanzo chake ni mahusiano. Watu waliuana kwa sababu ya wanawake. Hii dunia tunaoenda nayo, hii dunia imeumbwa kwa ajili ya wanaume, afwan, na wanaume ndio sisi. Mwenyezi Mungu alimuumba kwanza mwanaume pale aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, alikusudiwa mwanaume, na huyu ni Adam. Akapewa mamlaka makubwa peponi, lakini akaonekana hana utulivu. Aliitwa Adam, njoo tizama hii pepo, fiha anharun min asalin musaffa, kuna mito ya asali, unaweza ukanywa mwanzo mpaka mwisho, we kunywa tu mto mzima wako. Kuna mto anharum min khamrin lam yataghayyar ta'amuhu au khamrin ladhatin lisharibin. Kuna mto mwingine wa mvinyo wa pombe, lakini pombe hii la yusaddauna anha wala yunzifun, haiumizi kichwa, haitoleshi akili. Lakini bado kuna anharum min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mto mwingine wa maziwa hayawi mtindi, hayachachi, hayaharibiki. Kunywa ukitaka pia ogelea ndani yake. Adamu akasema, nimeukata heshima yote mi kupewa neema kama hizi nini? Lakini akawa ana enjoy. Lakini jumba hilo kubwa, huna hata mtoto, huna hata mwenzio, akaonekana wahshi, ana loneliness ya hali ya juu, ni mpweke. Mwenyezi Mungu akaona ukamilifu wa neema nimtafutie mwenziwe, akamwambia sasa skun anta wa zawjuka aljanna. Sasa kuna kitu cha dharura tunakitengeza, mwanzo hakikuwepo, tukuteletee alwafia, sharika, anisa, jalisa, tukupe mtu hodari atakaye kukustarehesha. Tahamaka akatokea mbavuni mwake baghtatan, ghafla bin vub. Sasa hamuoni kumbe dunia iliumbwa kwa ajili ya wanaume, lakini wanahitaji utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumbia wanawake, na ndio maana tupo sawa bin sawia katika mitaa ya Suratul Rum alivyosema, min ayatihi an khalaqa lakum An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika alama sisi kutumbia wenzetu, yani wao wameumbwa kwa ajili ya sisi, utake ustake ndo hivyo hivyo. Kwa nini wameumbwa? Litaskunu ilaiha, hakuna jingine, watupe utulivu. Je, tunapata huo utulivu? Turejee hadithi, inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu. Wa ghairatullahi, na wivu wa Mwenyezi Mungu, an yaati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Wivu wake Allah ni mtu kuendea Mungu aliyoyakataza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana wivu, lakini kuna baadhi ya sifa zake Allah amezichegemeshea au zinafanana, zinatashbihi na mwanaume. Ikiwa yeye ana wivu, kwa nini mimi nisiwe na wivu? Basi mwanaume pia ana wivu kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu, ila wivu ni tofauti. Sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu ndio kule asema, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu anamkoti Luqmani ambie mwanaye, la mwanzo kabisa usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa, na hii ndo dhambi namba moja kwake, ndo kosa la jinai katika serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kesi ndogo ndogo na kuna za jinai. Kesi ya jinai kwa Allah ni kumshirikisha, na akatangaza ukifa na dhambi ya shirki hakusamehe, na atamsamehe atakayemtaka kwa rehema zake. Na mwanaume naye hataki kushirikishwa, na ndio maana wengi tunapenda kuoa wanawake wari. Hakuna anayependa kula mifupa ya mwenzi wake. Wakadhalika khuliqna, ndio tulivyoumbwa. Kwa hiyo wale wanawake wanaosema we niache nitaolewa tena, hilo halipo. Toke rehma kweli kweli. Si hivi ukishaolewa ushazaa, basi. Sasa maumbile yanasema mwanaume kwa sababu ana wivu na hataki kushirikishwa, akimwona mtu anazungumza masaa mawili matatu na mkewe, anaweza akapita, vipi, akahoji, mbona sikueleweni, na ukatokea ugomvi mkubwa. Hataki kushirikishwa. Sasa maumbile ya mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni mgumu sana mwanaume kusamehe, ni mgumu sana, hasa kesi kama hizo za kuchukuliana wake. Mwanaume anakuwa mbogo kweli kweli, lakini mashallah ni mwepesi kusahau, mgumu kusamehe, mwepesi sana kusahau. Na ukuta wewe umekuwa kama mwanamke haliishi babu hilo. Sasa akishasahau basi harejei tena. Lakini mwanamke yeye mwepesi sana kusamehe, ila ni mgumu kweli kweli kusahau. Mwanaume akimfumania mkewe, hiyo ndoa kwa hakika haidumu, na ikidumu itakuwa ni gumzo mtaani. Jamaa kamfumania live mke wake, alafu anaishi naye. Yule bwana mzima, lakini yuko sawa tu. Kwamba ni ndoto ndoa kuendelea, kwa sababu ni mgumu kusamehe, lakini mwepesi sana kusahau. Mwanaume anaweza akatenda kazi, akafanya kazi na mtu zamani alileta hatari ya kumchukulia mkewe, lakini akafanya naye kazi tena akasahau. Yeye lake tu usirudie, usirudie ya mambo sio mazuri, akamsamehe. Lakini mwanamke mwepesi kusamehe, unamsaliti ndoa, anafumania, anakufumania mara ya kwanza, mara ya pili, analia, naondoka kwetu, ambia usiondoke, wallahi nitakupigia magoti, nitainamia mpaka wadogo zako, kaka zako wote nitawaomba radhi. Unamkuta anarudi, baadaye unarudia tena, anasamehe tena, tena unarudia tena.
Tena unamuolea wanawake kwa siri siri, si kosa, lakini ndo iwe siri. Anagundua, analia, lakini akishakufikia stage akasema basi, hiyo ndiyo basi tena, hasamee tena, hapo anakuwa kiumbe mwingine kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kabla ya kuingia katika mahusiano, kwa sababu yamebeba dini, tuyajue na tujuane. Sisi hatufanani na wao, tuna utofauti mkubwa. Kinachovunja ndoa ni watu kutokuaminiana, na hiki ndo 99% ndo maisha tunaokwenda nayo. Hatuaminiani katika ndoa tunazokwenda nazo. Utamkuta mtu mkewe akirudi kazini, kuna wanawake wanafanya kazi, anamwambia na kuomba usikoge mpaka nije kukuchunguza, na ukikoga nimekuacha. Unachunguza nini? Ulinikutaje? Mbona kwetu sikusomeshwa tabia hizo, sikufundishwa hivyo unavyonidhania? Na mwanamke anakuona mtu wa kero, na wanawake wengi wamewachukia waume zao kwa kutokuwaamini. Ugomvi, mtu anapewa pesa, mtu wa bodaboda, bwana shemeji yako mfuatilie, atoka saa ngapi kazini, mfuatilie, yuko wapi? Shekhe, naona hapa amesimama, kuna mtu anaongea naye. We huku tayari ushakimbia injini za watu. Bwana, nakuja, nakuja mara moja, kuna hatari kidogo imetokea. Huyo anapanda bodaboda, utagongwa ndugu yangu Muislamu, ataka akafumanie. Sasa Mtume anatufundisha tuishi kwa kuaminiana, na ndio maana ni sunna Mtume akitoka safari, kadimu fil masjid, anatangulia msikitini, alafu yusalli rak'atain, anasali rakaa mbili, wayajlis ma'a nas, anakaa na askari zake, alafu anatanguliza mizigo nyumbani bwana Mtume. Hii ni ishara kwamba hebu kaeni vizuri, kama hujajiremba jirembe, kama umekaa vibaya utaniudhi, basi jiandae. Mtume alikuwa akiepusha mawaqi'u tuhuma, chanzo cha kudhaniana na kutuhumiana. Lakini mimi na wewe suna hii imekufa kabisa. Unaambia mke wako, mimi ndo unaondoka niko Mbezi. Wapi? Imetokea dharura, tunakwenda huko Mbeya kikazi. Mwisho kabisa anagonga mlango, hebu fungua, nisafiri niende wapi? Yaani una akili za kufumania tu, yaani ndo dhana yako imebakia hapo. Maisha hayaendi hivyo. Na mwanaume naye mke wake hamuamini abadan, hamuamini hata kidogo, mpaka tunahakiwa simu. Ile simu yako ina hack, haka wamekuwa wengi, ikiingia miss call, ikiingia simu, anapata simu zote. Kweli mwanaume utamweza huyu? Kila anapotoa mguu wake na wewe unaweka mguu wako, hamwezi mkaenda sambamba, mkaenda sawa, na mtagombana. Wengi wanaoishi katika ndoa kwa kugombana ni kutokuaminiana. Kila siku wanagombana hicho hicho, yaani mke asipite pahala akisalimiwa tu, ugomvi mkubwa. Wamekusalimiana, mnajuana, mna yenu mengi tu na kufahamu vizuri, wewe unanifahamu vipi? Ugomvi mkubwa. Iwe una kiasi cha kumwamini mkeo, alafu ustahimilie, uvumilie. Lakini simu inahakiwa, inaweka satellite, kila anapokanyaga huyo mtu, mtu keshaona kapita hivi, kapita hivi, au hautokuwa ni wivu, ni maradhi. Nimeanza na hadithi kusema Mwenyezi Mungu ana wivu, lakini si hivi pia yeye anampenda kila mtu awe na wivu. Anampenda mwanaume awe na wivu kwa mkewe, na Mwenyezi Mungu anampenda mke naye awe na wivu kwa mumewe, lakini bighairi mutaaddida. Sheria inasema usivuke mpaka katika wivu wako. Nabii Allah Daud kana lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99, wa kana yaghar, na alikuwa na wivu kweli kweli, lakini wivu wake haukuvuka mpaka. Kwa hiyo pia vile vile maisha ya ndoa, ndugu zangu wa Kiislamu, hichi kitu tusipokitizama tutakwenda mrama. Ukitizama katika vitabu vya Qadar Ashiakum Matus, utakuta hata yale maumbile ya mwanamke Mwenyezi Mungu ameandika tupu ngapi za wanaume zitaingia pale. Kama mke wako kaandikwa apatwe na wanaume wawili, mahma kana, lazima itatokea njia mwachane au ufe, akaipata ile nyingine. Jicho la kutongozana na kuona mchumba si mke, Mtu aweza akatongozwa na watu 20, lazima tuishi kikadar. Mtu umempata mwari, lakini kila leo wewe unahisi unasalitiwa, unaibiwa, unakonda. Fanya kazi, fanya kazi. We baada ya kufanya kazi muda wote una wasiwasi na nyumbani. Ya Uislamu hauendi hivyo. Ni mzuri wivu, chakula ili kipendeze lazima tupate dawa ya mboga, tuweke salt, tuweke chumvi. Lakini wallahi niambieni, chumvi ikizidi chakula si kitamu tena, hakiliki. Kwa hiyo huyo mwanamke anakuvumilia, ndiyo uwe na wivu, lakini ukizidi ni kero tena, atakuchukia. Angalia jamaa mmoja alivyokuwa balaa, anaambia mke wake, nisikilize na kuonya vikali, mimi nasafiri, utoe nywele zako, nywele kwapa na nyingine za huko. Ambia maisha gani haya? Akamwambia kwa sababu ukitoa nywele nitakuwa sigundui kama kuna mtu alipita, lakini ukibaki hivi hivi nitagundua. Na wakati Mtume anasema tunyofoe nywele kwapa, tunyoe nywele za kinenani, wewe tena unaleta sheria mpya, mwanaume wewe usinyoe. Mtu miezi 6 hajai kunyoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo ya kutokuaminiana yalianzia huko Ulaya. Wazungu wakatengeza chombo ambacho mtu akiingiza sehemu zake mwanamke kinasoma mara ya mwisho kufanya seksi ni lini. Haya ni maisha ya kikafiri, sio ya Kiislamu, kutokuaminiana. Na imani inasimama sehemu wapi tena? Basi kifaa hiki mwanamama akiingiza huko kinasoma ile tarehe ya mwisho kumiti na mwanaume, kinafanya kazi. Kwa hiyo mtu anaenda zake kazini au safari, akirudi, waifu za siku mbili tatu mzima, haya kabla sijakaa chini, emlete kale kifaa ketu, weka tuone kanasomaje. Haya maisha gani haya? Al-amanatu izza, hadithi ya Mtume anasema al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Kwa hiyo hata mimi ukiniamini unanipa heshima. Hata na ushehe wote nikienda tu darsa unadhani amekwenda kwa wanawake, pengine mtu wanawake wanne bado mke hamuamini. Sasa mimi nitakuwaje? Unanifanya mnyama. Kwa hiyo ukiniamini umenipa heshima kubwa, na mimi lazima niaminike ili nipate riziki. Wala amana tutajibu rizqa. Hii sehemu turekebishe, tuwe na wivu, tuwe na mipaka, usifuatilie kila kitu, lakini uwe na misingi ya sheria. Lakini jambo la tatu, kwa nini ndoa zinayumba sana? Kwa sababu wewe umempata imraa, lakini itakiwa umpate zaujatan mar'iya, na yeye kapata rajulun, atakiwa apate zaujun. Na Qur'ani ilifarikisha vilma hivi, mume akiwa mzuri anaitwa zauj, mke akiwa mzuri anaitwa zaujatun mar'iya. Mwanamke mwenye matatizo anaitwa imraa katika Qur'an, mwenye manufaa anaitwa zauja. Angalia hizi aya, litaskunu ilaiha, nyuma yake wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, akatumia kilma azwaja, huyo ni zauja. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum. Afu ikaja mbele kabisa nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, Adamu akaumbiwa zaujaha, mwenza wake. Zimekuja nyingi, lakini akiwa ana tabu anaitwa imraa. Kwa hiyo sasa ndoa ili isiyumbe, usimpate mke tu kwamba na mimi nina mke, itakiwa avuke daraja la mke awe mke rafiki. Na hata yeye mwanamke anayetusikia asiseme mimi naye mume alhamdulillah, huyo hatoshi, itakiwa awe mume rafiki. Nikuulize, mkeo ni mke tu au ni mke rafiki? Unajua daraja la rafiki? Haya, ukisema habibi na khalili, haya maneno yana mizani yake. Rafiki ni yule tu, lakini yule ambaye una uwezo kumpa la rohoni, a'la alhub, juu ya mapenzi anaitwa khalil. Khalil, watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Mtu kuitwa khalili ndo mume rafiki. Na Mtume ashawahi kusema, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Muhammad, unataka nini? Ittakhadtuka habiban ay khalila, mimi nimekufanya khalili, sio mpenzi tu, Na Mtume akatusimulia asema, ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu. Allah, mimi Mwenyezi Mungu amenitoa daraja la kuwa tu mtu na rafiki yake, kanifanya kipenzi. Kwa sababu rafiki ndo una uwezo wa kumwambia la rohoni. Unaweza ukamkuta ala sabili mithali, katika mifano, mwanamke amenasa, amepata ujauzito. Akipata ujauzito na yuko masomoni, jambo la hatari. Wallahi hamwambii mama yake, kwa sababu ni mama yake, si rafiki yake. Wala hamwambii dada yake mzazi, asema sio rafiki yake, atanichongea huyu. Wa mwanzo kwenda kumwambia anamtafuta yule shoga yake, yule rafiki yake. Ambia shoga, njoo nikupe mchapo nini, nimenasa mwenzangu. Ndio hivyo, na kuomba usiseme, siwezi kusema. Kwa nini alimwambia? Kwa sababu ni rafiki yake. Lakini family nzima ameisaliti, hakuiambia. Kuna babake, kuna mamake, kuna shangazi yake, kama ana bibi, lakini bibi amevuka daraja akawa bibi rafiki, atakwenda kumwambia. Na hata baadaye likibumbuluka, naye yule rafiki anashangaa kana kwamba alikuwa hatambui. Sasa huyu mke rafiki, au mke yuko na mume, eti huyu ni mume wake, lakini mume huyo pengine ana kovu mwilini, sisi hatulioni, japo si ni ndugu zake, ni mdogo wetu. Mke wake anajua huyu bwana ana kovu sehemu fulani, hicho ni cheo chengine, mwandani wake wanashare pumzi pamoja, lakini maajabu yake hajui tarakimu 4 za namba ya siri ya akaunti ya mume wake benki. Au rafiki uko wapi? Au unaweza kujua vitu kama hivi? Sasa haja kufanya rafiki. Ndio maana ndoa zetu ni za mazoea. Wallahi kuna neema ukimpata mke rafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nisa'u allati dakhala alaihinna ihda ashara mra la khilafa inda al-ulama, wake zake Mtume ni 11 na wote walikuwa ni marafiki zake. Wallahi wote walikuwa ni marafiki, mpaka Mtume yule rafiki yako unapenda kumuita majina mazuri, alimbadilisha mama Aisha lile jina lake, alikuwa haiti Aisha ta kama tunavyoita sisi, alikuwa akiita kwa mapozi Mtume ya Aish. Baadaye akaona Aisha halitoshi, anambia ya Humaira, ya Humaira, anamuita hivyo Mtume. Kisha akaambia Humaira, kipenzi changu, wewe ukikasirika mimi najua, na ukifurahi mimi najua. Asema uma adraka ya Rasulullah, unajuaje? Mtu ataacha kumjua rafiki yake? Nikikuona wewe umefurahi, basi kidogo tu ukiapa subhanallah bi rabbi Muhammadin alayhi salatu wasalam. Ukifurahi kidogo tu ukiapa, unamtaja Mungu na mtume wake Muhammad. Naona leo uko kwenye mudi. Lakini ukitaghayari, ukibadilika tu, lazima nikujue tumeishi siku zote miaka mingapi mimi na wewe. Ukichenji basi utaanza kuapa bi rabbi Ibrahima wa Musa wa Isa, wataja mitume wengine, mimi hata unitaji. Basi lazima nitafute kile kitakachorejesha furaha yako. Unaona bwana Mtume siku anakufa, hali ngumu, hana furaha, hayupo katika hali ya dhiki, mpaka Fatima anasema wakarbi ya betaya, angalia matatizo anayoyapata baba, innal mauta la sakaratin. Mtume asema hakadha la karbi ala abika ba'da al-yawm. Hii tabu ipo, lakini baada ya leo inshallah haitotoka tena. Napata dhiki, naumia. Mama Aisha asema basi wacha nimpunguzie inshallah. Rafiki Mama Aisha akasema kitu anachokipenda Mtume, kana yula misuni, mtu na rafiki yake akiingia ndani mwangu, cha mwanzo anachokianza Mtume alikuwa akipenda mimi kunibusu, alikuwa akipenda mate yangu, nipe mswaki. Akautafuna tafuna mswaki, akautia utia mate mengi ya rafiki yake. Ambia ya Rasulullah, unakufa, mate ya Aisha. Mtume akafungua macho. Wallahi, tizama katika hikayati. Mtume akapigishwa mswaki, akapata nguvu. Yale mate yametusaidia wote yale. Sasa alipopata nguvu ndo akasema maneno matatu ya mwisho ambayo hayakusikika vizuri. Asema jamani, watumwa kaeni nao vizuri, jamani sala hiyo swala hiyo, baada ya kupata mate ya rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mke rafiki huyu. Urafiki utakujaje?
Urafiki utakuja, ni vizuri ukatambua wewe pahala ambapo mwenza wako anahitaji kutumia pawa na nguvu. Mapenzi lazima yatizamwe, Waislamu. Yameelezewa ndani ya Qur'ani kwa maneno mengi. Mapenzi yameitwa nguo, mapenzi yameitwa nusu ya dini. Hem, niambieni kitu chengine, nusu ya dini ni nini? Man tazawaja faqad hafadha shatra dini, alooa amehifadhi nusu ya dini nzima. Falyattaqillah fi shatra al-akhar, aogope Mungu palipobaki. Wewe uvae kanzu nzuri kama ina joho, lakini mkono mmoja nusu. Wengine anasema kuwepo shekhe mmoja akamuuliza kijana wake, shekhe njoo, ushaoa? Ambia bado. Akamwambia kumbe wewe muhuni eh? Inaonekana mtu ambaye hajaoa ni muhuni. Na Mtume akasema shirarukum uzabukum, afwan, mbaya wenu ni bachela, ni yule ambaye hajaoa. Nabii Yusufu babake Yaqub alifiliwa na mkewe. No, sorry, hakufiliwa na mkewe, alipotelewa na mwanae Yusuf, alilia mpaka akawa kipofu, lakini ndani ya huzuni yake alienda kutafuta rafiki, alienda kuoa mzee. Yes, unaenda kuoa, ambia toa tabasamu japo moyo unavuja damu, huwezi kuishi. Maana mwingine hajawa na maisha mengine, eti kaongelea ndoa, watu kupenda. Unaona ni jambo dogo hili? Unaona ni jambo dogo hili? Na lazima ulifanye, usipolitenda kuna njia unatumia kumkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hili jambo kaliruhusu. Anasema kuna nguzo tano tu ukizikamilisha, huyu anaitwa ni mke wako. Kinyume chake unatenda zinaa na itakugharimu. Unajua kwa nini itakugharimu? Kwa sababu mtu mzinzi katika Suratu Furqani, Mwenyezi Mungu ya khaludu fihi muhana, peke yake kasifiwa, ya khaludu fihi, atakaa siku nyingi motoni kuliko watu wote. Alafu muhana, watu wataingia motoni kwa vishindo, kwa ubabe, kwa kule watu watakuwa wanapigana vichwa, lakini mzinzi atashuka mnyonge, dhaifu, dhalili. Na hili jambo ni zuri kuoa. Sasa ukiwa umeoa, tambua eneo ambalo ndugu yako mpenzi wako anahitaji kutumia nguvu, basi na wewe umsapoti katika zile nguvu zake. Basi mama amhendo baba asipingane naye, ole wako umguse mtoto wangu. Tizama, baba mmoja aliwacharaza watoto wake, mtakwenda madrasa, nimesema jana, leo hamjaenda, mtanitambua. Kafunga nyumba nzima kati ya bakora. Mama akaja juu akamwambia, we mwanaume usinipigie watoto wangu, na kama unapiga watoto upige kwa kuchagua, na wengine si wako, nimekuchanganyia ndani humu. Asema la haula wala quwwata. Unaniambia hivi? Ambia naam, alimradi asipate kuwapiga watoto. Lazima pahala mwenza wako anahitaji kutumia nguvu umsapoti, hata kama amevuka mpaka. Ambia ba watoto, nilishindwa kukuambia mbele za watoto, lakini umezidisha ukali, punguza tena siku nyingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni vizuri ukatambua udhaifu wa mwenza wako ukapata kumstiri. Pengine kwa mwanamke mume wake hajui kusoma na kuandika, sio story mtaa kwa ndugu zake, miba fulani hajaenda darasa hata a e ile haijui kabisa, yani mume wangu mbu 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 mbu. Hii haitakiwi. Hata wewe unaambia mamako, mama, huyu mke nimechukua tu, hamna kitu hajui, hata vyombo hajui, yani kwa hajafundishwa hata kupika. Huu ni udhaifu wake, huyu ni wako, mfichie. Lakini la mwisho, na wewe tambua mapungufu yako. Hili ndo muhimu, tambua mapungufu. Na hapa ndo kuna kibarua kikubwa. Sayyidina Ali alikuwa akitizama mapungufu yake. Dhirar bin Dhamlat al-Kinani katika hikayati sahaba anasema Sayyidina Ali kana yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsahu, alikuwa ana tabia kugeuza mikono yake afu anajisema mwenyewe kabla ya mwingine. Tambua mapungufu yako. Ukitambua mapungufu yako katika ndoa, utamsababisha mwenzio kusacrifice kwa ajili yako. Pengine wewe unakanwa linatoa harufu, tambua mapungufu yako, pamoja anayajua, yadhibiti, usimpe mtihani.
Na wanawake mara nyingine mtu ni mzima hana maradhi, lakini bahati mbaya tu anatokwa na harufu nyingi na uchafu mwingi. Atambue mapungufu yake. Ukitambua mapungufu yako utamrahisishia mwenzio. Inshallah, wacha tukome hapa, wakati wetu umepiga stopu, lakini tunasema haya inshallah taala tupate kurekebisha, kwa sababu ni aibu, tena ni aibu. Waislamu leo wanapatwa na kashfa za kuachana sana. Nenda huko kwenye mabaradha ya ustawi wa jamii, kila leo ndoa tu ndoa. Waislamu sio sifa yao kuoa kuacha, kuoa kuacha. Ndio maana Mtume akasema Mwenyezi Mungu hampendi mtu anayeonjaonja. Sisemi kwa njia mbaya, nasema kwa nia nzuri, lakini utakuta wanaojinasibisha na walimu wa dini ndo wanaoa sana na kuacha. Ukimtizama shekhe wako kashaoa wanawake 10, haya alhabibi, na umaarufu wote umeoa umeacha, kweli wote wana kasoro hawa. Wenyewe wanaita kuzini kisheria. Hakuna kuzini kisheria, ni aibu kubwa. Mpaka mmoja anamwambia mdogo wake, nilikuambia usiolewe na mashekhe. Sisi hatutakiwi, si takiwa turekebishe, na dini inaanzia hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki ndoa zetu inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب،